Size ya cassava ina matter katika hiyo shughuli ya ngono kwako wewe?
Size ya cassava.
Size ya chuma doshi ina matter katika maisha yako?
Ehe. Hapo ni sawa juu lazima imate. Hapo lazima imate. Juu sitataka pia kitu fupi napelekeana nayo wapi? Nataka kitu yenye inanitosheleza.
Lakini inaweza kuwa kitu fupi lakini bado inapiga shughuli.
Hiyo kifupi haitoshelezi mtu. Mtu unafukwa na chuma ya doshi ndio itakutosheleza.
Lakini wanasema usidharau wembamba wa reli.
Usidharau. Hapo ni ukweli.
Kweli.
Yeah.
So bado hiyo ndogo inaweza fanya shughuli.
Mi sipendi ndogo mie.
So wewe lazima ikuwe chuma. Chuma ambayo imeenda shule.
Ehe.
Size ya doshi, size ya chuma ina matter?
No, hapana.
What matters?
Ni love tu.
Ndio. So lakini mwanaume wako si lazima akutosheleze au sio?
Ndio.
Ndio, kitandani sio?
Yeah.
Sasa size ya chuma ina matter kukutosheleza ama haimata?
Haimati.
Yeah.
According to me,
Si ndio? So anaweza kuwa na chuma ndogo lakini kazi anaifanya vizuri.
Kawaida.
Size ya doshi ina matter katika hiyo shughuli?
Hapana. Kuna mtu amebeba lakini labda haezani.
Dakika mbili.
Mtu mwingine pia labda sasa doshi yake ndogo lakini hajua kuchimbua.
Hii shughuli si inategemea ni skill. Ni venye mtu anajua, Ni skill. Sex is skill, yes.
Urefu wa hiyo turbo ndio ina matter ama ni shughuli ambayo jamaa anafanya?
Ni shughuli, si urefu.
Si ukubwa. So ukubwa haina maana.
Haina maana.
Size ya doshi ina matter katika hiyo shughuli? Ina matter. Unapenda ikiwa kubwa ama ndogo?
Sio ndogo.
Ikuwe kubwa.